Na onyo kali limetolewa dhidi ya matumizi ya dawa za macho bila ushauri wa daktari, huku ikibainika kuwa dawa za madukani kama Probeta zinachangia pakubwa ulemavu wa kudumu wa kuona. Haya yalitajwa kwenye mkutano wa kujadili kongamano la afya ya macho lililoandaliwa na shirika la kimataifa la kuzuia upofu kwa ushirikiano na Wizara ya Afya kwa lengo la kutatua changamoto zinazozingira sekta hiyo nchini.
So this event is going to bring together delegates from across the globe, over 500 delegates from over 33 counties. And this ranges from eye care workers, from researchers, government officials, business industry, from business and all that. The thing with Probeta N is that it's a very potent steroid that if it is used wrongly, then it can cause a lot of harm in the eye, especially when someone has an eye infection.
As something as simple as just loving your eyes and how to care for your eyes and how just going to seek the screenings and even getting the glasses is still a major gap that we need to address as a country.
So we would like to see more Kenyans receive, and especially the very poor, receive their services through the Social Health Authority, because that is the avenue for making sure nobody is spending money for eye care services and for any other conditions.